Hii ni moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Namungo Football Club dhidi ya Mtibwa Sugar na kuzichanga vizuri kuelekea kuwakilisha taifa vyema kwa msimu ujao. Namungo Football Club wakiwa ni watawala kwenye kile ambacho kinaendelea. Walituma salamu za ushindi kupitia Bigirimana Blaze goli 1-0 kabla ya mchezo uliofuata kushuhudia sare ya timu hizi mbili goli 1-1. Hii ni lineup ya Namungo Football Club ambayo ina Jonathan Nahimana na ingizo jipya hapa ni Kasim Haruna na Hassan Kabunda. Kabunda akijiunga na Namungo kutokea KMC ambaye ni miongoni mwa wachezaji waliofunga magoli mengi kwa msimu uliopita. Faruk Shikalo likiwa ni ingizo jipya pia kwa Mtibwa Sugar kutokea KMC msimu uliopita, anasimama kwenye lango la Mtibwa Sugar. Leo Kanda ambaye hatukumuona sana msimu uliopita ameanza pia kwenye kikosi leo. Mwamuzi ni Omari Mdoe kwenye mstari katikati pale, na kocha Janza bila shaka anajua ni kibarua kizito kiasi gani mbele yake. Salom Mayanga naye ni karata nyingine akiitupa hii leo baada ya ule mchezo wa saa 10 jioni. Ndivyo ambavyo tunaianza safari soka letu bambam. Hili ni soka la nyumbani, Die Hard fans wa ligi kuu. Hiki ni kitu ambacho alikuwa amekimiss sana na hatimaye kimerejea tena. Matewe nifukie mimi Hassan Kabunda na Reliants Lusajo. Na ni heri kuipisha. Geuka vizuri sana, touch ya kwanza imekuwa nzuri ya Dam Adam. Ameshafika ndani ya box. Fanya dribbling nzuri sana akaingia kwenye box. Frank John Maginge akimwangalia kwa karibu na akaangalia namna bora ya kuscrew mpira kama ungeenda ndani la Emmanuel Charles amechonganisha wa eneo lile ambalo kwa amesimama Adam Adam. Anapanga hesabu zake vizuri. Oh, option ya kwenda moja kwa moja. Frank John, Kasim Haruna, Shaban Mo Isa ameuacha Emmanuel Charles, Jacob Masawe, Reliants Lusajo na acrobatic Adam Adam weka mali twende. Ismail Aidan wala kuhitajiki VAR ama Adam Adam ndiye ambaye alishindwa akachelewa kusoma alama za nyakati. Mo Isa Ishanjani Abdul Balama Mapinduzi offside. Adam Adam ni kitu kimoja ambacho wanafanana. Upigwa uwanja huu, Mo Isa alifunga goli la kusawazisha leo, moja Mtibwa moja Namungo. Amegeuka vizuri Jacob Masawe yuko kwenye box sasa, mchanga wa mpira Emmanuel Charles nyosha mguu vizuri eneo la mwisho wako Frank John Magingi, Abdul Malik Adam, pasi ya ndani Reliants Lusajo amegeuka vizuri sana Reliant on target, no goal. Amechua bunduki kali mara ya kwanza anafanya hivi. Elamfia ni yeye one on one dhidi ya Abdul Malik, jaribu kuitafuta vipas, foul amechezewa Adam Adam. Ni hapa Abdul Omar alienda akasimama kwenye njia yake kamkwada Adam. Maamuzi ya kuwa na namna yoyote zaidi ya kufunika ngulizwa na Mungu kwa lugha ya mdomo ile. Ismail Aidan Mhesa, Mhesa pimia vizuri tu, kaangalia, kiangalia kuna tap ya mlinda mlango. Wameanza upya wauaji wa kusini, wanayo heshima ya kutetea uwanja wa nyumbani. Huu ni uwanja wa taifa wenye jina la Benjamin Mkapa. Timu yote ikitumia hapa uwanja wa nyumbani inaeleweka. Pasi kijiko, Hassan Kabunda, tachi ya kwanza ni bao kwa Namungo Football Club. Mwamuzi tayari alipoint katikati. Namungo Football Club wanaandika bao la kwanza. Jitihada binafsi zilikwenda zikazaa matunda. Namna ambavyo limefungwa bao ndivyo ambavyo hawaelewi ilikuwaje, lakini boli ambayo ilikwenda moja kwa moja na ikaenda vile ambavyo walitegemea wao, hatimaye wanafanikiwa kuingia kwenye kamba. Faruk Shikalo ameconcede kwa mara ya kwanza msimu huu.
Movement ni hii ya Reliants Lusajo, ilipigwa pasi kijiko akakosa kuutuliza nahodha Hassan Kabunda, aliugusa kidogo kwa nukta chache, moja kwa moja mpira ule ukaenda kambani. Abdul Omar Lusajo Reliant, good setup. Hassan Kabunda nje ya mchezo kwa faida ya kona. 1-0 3-1 4-2. Nzuri kona. Reliants Lusajo kama ulivyokuja ndivyo ambavyo aliurejesha, naye ni Hassan Kabunda alitaka kutembeza kikoi. Haya, bado mali iko kwenye miguu ya Hassan Kabunda. Kuna mchezaji mmoja yuko chini, Reliants Lusajo mwisho ndiko ambako alikuwa anaangaliwa zaidi, lakini imekuwa la pili. Watatu dhidi ya watano wanaweza kufanya nini? Ismail Mhesa amechagua kupiga. Jonathan Nahimana. Mtibwa Sugar mapema sana wanafanya badiliko, anaingia kwenda kuongeza nguvu anakocheza Deogratius Kanda, ni beki asili. Wacha kigaagaa, mwamuzi aliona, alichungulia ikiwa kwa karibu kwake bila tatizo lolote. Cassian Ponera, kosi hii ya Jacob Masawe, kulikuwa na mguso kidogo kwenye mkono wa mlinzi aliyekuwa kimkabili, Namungo akiwa nyumbani. Isa Rashid, imefika mali. Ismail Aidan Mhesa ukaweka mchanga hakiliki. Ismail Mhesa mzuri sana technical. Wao wameangukia kwenye kona. Ni half time, mpira kwenda nje na mwamuzi alishapuliza kipenga. Mbadala wake ukawa ni Nickson Kibabage. Hizi ni show za soka la nyumbani, hii ni ligi kuu, soka letu bambam. Ndivyo ambavyo tunaanza kipindi hiki cha pili. Kainywa bila tatizo, zinaguswa pasi pale katikati nzuri sana Ibrahim Ali, nyepesi kiasi gani kwa Emmanuel Charles Duchu, pasi nzuri Adam Adam ni Charles Ilanfya, mwagika mwagika tu tayari. Mwamuzi pia ulikuwa juu kuashiria kwamba tayari kulikuwa na tumia vizuri sana Ismail Aidan Mhesa. Charles Ilanfya nzuri sana eneo la mwisho ameokoa Balama Mapinduzi. Mtibwa amechachamaa kweli kwenye second half. Ismail Mhesa, good cross, kataa Jonathan Nahimana. Pascal Kadiamba alikuwa karibu, ni foul wa Namungo. Hassan Kabunda amekutana na gingi mingi la Pascal Kadiamba Kitenge, kamshonea sare ya maumivu, amekaza sana sura. Ismail Mhesa Aidan bao anaandika Mtibwa. Vedastus Mwihambi mwokozi huyu hapa, baada ya kukuru kakara dakika 10 tu kipindi cha pili zimetosha, yakifungwa mara nyingi na walinzi wa kati. Clean clean goal, alienda tu akajitwisha Jonathan Nahimana kule kwenye ile rekodi ya clean sheet, kwa leo hayupo. Kibabage amemhadaa vizuri, pasi yake imefika ndani. Charles Ilanfya kwa mara nyingine tena, hii inamlazimu na mwamuzi kuingia mfukoni, kadi ya njano ni hapa. Manusura achezee kikoi na akatumia msuli wake vizuri. Fikiri namna ambavyo alireact ndiko ambako kumemgharimu mbele ya mwamuzi, kijaribu kutulizwa pia na Abdul Malik. Wanaondoka vizuri Jacob Masawe, good setup ndani kwa Kasim Shaban Haruna, ndani penalty wamefunika. Ibrahim Ali alifunga kwenye ushindi wa goli 1-0 misimu miwili nyuma. Ushindi pekee ambao alimishi ni ule wa magoli 4-2. Leo anaingia tena kwenye kumbukumbu za vitabu Ibrahim Ali. Oh!
Nje anakosekana tena kwenye vitabu hivi. Confidence ilikuwa ni ya juu sana, hana cha kupoteza. Hapa ambako ulichezwa kwa mkono na Ponera Kasian, wakiokoa wenyewe yenu. Alimtupa vizuri sana Faruk Shikala ambaye ni master kucheza mikwaju hii ya penalty, alimpangia vizuri na mwisho wa siku ni Mtibwa. Balama Mapinduzi pia anafungua njia kwa George apeleke salam nzito nzito. Adam sasa ameupata mwendo wake, lakini vile ambavyo amezuiwa haikuwa nzuri. Muzi ameingia mfukoni na ni Emmanuel Charles kwenye kitabu chake. Miongoni mwa sifa ambazo wako nazo Namungo, walinzi wake wengi ambao wamewahi kupita kushoto ni warefu. Kumbukizi nzuri ya Edward Charles Manyama na sasa Emmanuel Charles alimpa unapigwa mwingi. Ismail Aidan Mhesa, full stretch, full house, back to the business. Nickson Kibabage. Mtibwa ni simba waliokuwa wamelala tu chini ya mti, wameguswa sharubu, wameamka. Namungo Football Club hawaamini macho yao. Ni sehemu ya wachezaji ambao die hard fans wa ligi kuu wanatamani kuona Nickson na Tapin baada ya rebound ya Jonathan Nahimana, imepigwa full stroke na mpigaji Ismail Aidan Mhesa. Balama Mapinduzi, mdadi ukapanda mzuka, mchezi safi, lakini ni chai ya jioni ambayo anainywa kwa lazima Namungo. Abdul Mungo wanayo kazi ya kujigomboa wao sasa. Comeback wameshafanya Mtibwa, wataweza. Lusajo Reliant, eneo la mwisho Ibrahim, oho, Kasian Ponera, Jacob Masawe bado wako pale pale. Haikukaa sana, haikukaa sana, hakuna namna yoyote wangeweza kumzuia kwa kimo kile Reliants Lusajo kuwarejesha mchezoni. Dakika moja tu imetosha kuzikwa na kusahaulika. Jamhuri Kihwelo Julio, morali sasa booster imerudi tena juu. Wamefungwa wao moja na wamefanya breakthrough. Ibrahim Ali akihusika kwenye kulitengeneza hili. Jacob Masawe kichwa cha mwisho alichopiga Reliants Lusajo kwa kimo alichokuwa nacho, kitenge pale kimeshindwa kushona sare. Na ni mpira ambao unafungua msimu kwa goli kwa top scorer Juma Nyangi Ganambali. Sasa anatambulishwa na yeye mchezoni ya timu zenyewe. Kabunda Hassan amelazimisha pale pale kwa Reliants Lusajo, kwisha kule ni Ibrahim Ali, lakini hususan eneo la kati ambako umechezwa zaidi, Reliants Lusajo akifanya setup ile ya goli la kwanza, akijaribu kutuliza Kabunda, kaugusa tu, deflection tengenezea tu mpira njia ukaenda moja kwa moja kwenye kamba. Kidogo sana aliugusa Kabunda Hassan kwenye kuongeza mwendo, ngoma ikaenda moja kwa moja kwenye kitenge. Pascal amejishambulia mwenyewe. Pius Buswita unazagazaga Pius, oh, imekula nguzo ikarejea tena ndani. Ndusha Ibrahim Ali bado uko pale. Pius Buswita, bali imewekwa kwenye kichwa cha Ibrahim Ali, amempimia Faruk Shikalo. Ukiangalia watuliza pia watoa huduma na wasije hapa. Pius Buswita alitaka kupigilia msumari wa mwisho kufanya uhakiki kwenye lango la Mtibwa. Shikalo akagaagaa akatambatamba kama kambale. Hakuna ushindi kwa timu yoyote mpaka sasa, ni full time baada ya mchezo mzuri. Namungo 2 Mtibwa 2. Asante na kwaheri.